Kama tulivyoeleza katika utangulizi wetu kwenye vipindi vilivyopita kuhusu kipindi cha YK yaliyowahi kujiri, sasa leo tunakuletea mojawapo ya tukio ambalo lilitokea katika mkoa wa Kagera, ambapo mama huyu unayekwenda kumtazama anadai kwamba alinyanyapaliwa na jamaa zake miaka hiyo 2009 na 10 mpaka 12 kutokana na kuugua ugonjwa wa ukimwi. Tuliwahi kuzungumza naye akitoa madai hayo kwamba jamii inayomzunguka, ndugu zake na jamaa zake wote katika kata moja kule Kanyigo katika wilaya ya Misenyi waliweza kumnyanyapaa akiwa na ugonjwa wa ukimwi na akaweza kupata shida sana kadiri anavyoeleza, mpaka watoto wake wakawa ndio wanaweza kumuogesha na vitu kama vile. Lakini baadaye kwa kweli tulikuja kupata tukio ambalo sio la kawaida mwaka 2014. Yule mama tulizungumza naye miaka 2011 12, lakini mwaka 2014 huyu mama alifariki dunia. Unajua nini kilitokea? Hebu tazama mwanzo ilivyokuwa, alivyodai amenyanyapaliwa, alichokuwa anazungumza, na baada ya kufariki kilichotokea, jamaa na jamaa zake, ndugu na jamaa, kwa kweli waliendesha msiba. Kwa kweli ilikuwa ni tukio ambalo watu wengi hawakuamini kwamba yule mtu ambaye alinyanyapaliwa, alifukuzwa kwenye nyumba, akatengwa kabisa kadiri yeye alivyodai, lakini alipofariki kwa kweli msiba wake ulikuwa mkubwa sana. Mtazamaji, hii ni YK yaliyowahi kujiri. Tukio kama hili linaweza likakufumbua macho, likakueleza vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kukusaidia katika maisha tunayoishi. Hii ni Uchumi
Nimeshaambukizwa ukimwi, tinikuja kipindi cha miezi 3. Naitwa Levina John, ni mjane, nilifiwa na mume wangu, aliniachia watoto sita.
Kutana na Levina John, mkulima na mkazi wa kijiji cha Bugombe, tarafa ya Kanyigo, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera, ambaye amekuwa mwanga wa kunyanyapaliwa na ndugu pamoja na jamaa zake baada ya kubainika ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Levina John alibainika kuathirika baada ya kupima afya yake mwaka 2009 kufuatia kutarakiana na mumewe mwaka 2005 katika wilaya ya Karagwe na kurejea kwao Kanyigo. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ndugu na jamaa zake katika tarafa ya Kanyigo, hadi alipopata msamaria mwema wa kumuhifadhi aitwaye Fulgence Mbaizi, aliyempatia nyumba ya kuishi bila malipo, na alimpatia nyumba hiyo ili pamoja na kuishi kwenye nyumba hiyo awe mwangalizi wake, kwa kuwa yeye mmiliki anaishi nje ya mkoa wa Kagera.
Ni mjane, nilifiwa na mume wangu, aliniachia watoto sita, lakini kati ya watoto sita ninao watoto wanne ambao wanasoma shule, watatu wako sekondari, mmoja yuko darasa la saba. Na mimi hapa ni mgonjwa, nilikuwa nilipima HIV, afya yangu ikaonekana nimeshaambukizwa ukimwi, nianza madawa ya ARV.
Levina hakuzaliwa hivi, bali kutokana na magonjwa nyemelezi alijikuta hawezi kutamka vema baadhi ya maneno.
Napoongea hivi mimi ndivyo nilivyojaliwa. Nilipikwa kama chitoroko. Miezi 3 niko chini na nokujwa na huyu binti wangu, na mara wakati huo alikuwa bado hajaolewa. Alinikuja kipindi cha miezi 3. Ananiogeza, ananivalisha, yani nilikuwa nimepata zaidi.
Ila nilifanikiwa nikatibiwa, wenzangu wakanisaidia kupata madawa kunipeleka hospitali, wana kikundi cha Tweyambe. Nikafanikiwa kutembea, kushika, ila ulimi ukakataa kuongea vizuri.
Ukawa
Hata hivyo naona naenda polepole, lakini kwenye kipindi ambacho nilikuwa naanza kuyasahau, nikaingiwa tena na ugonjwa wa moyo. Hapo sijui hatima yangu na watoto wangu itakuwa vipi. Nilipo nilisaidiwa na mtu kwamba ukae uwe unakaa na watoto wako. Hapa nilipo naishi kwa mtu alinisaidia kuishi hapa.
Babake na watoto.
Baba yao ni marehemu. Niliolewa shemeji yangu baada ya kufariki mume wangu, wakanitelekeza, wakanifukuza, wakaninyang'anya kila kitu. Nikarejea kwetu nyumbani nchini hapo, ikawa mzigo. Yule akaona afadhali nije hapa niwe nakaa hapa na watoto wangu.
Levina ana shamba wala sehemu yoyote ya kumwezesha kupata kipato. Ndugu zake wanadaiwa kumtenga, hivyo anaishi kwa kulimia baadhi ya wanavijiji kupata ujira kidogo unaomwezesha kuendesha maisha yake ya kila siku. Lakini taarifa za wanajamii zinadai kuwa chanzo cha Levina kuanza kunyanyapaliwa ni pale alipokubali yeye na dada yake kuolewa na bwana mmoja katika wilaya ya Karagwe, hali iliyomfanya yeye kuachana na ndoa hiyo.
Katika kuwa yake alipoingia katika umri mzuri aliondoka. Sasa kule Karagwe alikuwepo dada yake Zozana, maana yake naona kwamba bwana alikuja akawachukua wote. Unaona bwana? Sasa kwa hiyo ukawepo uhusiano mbaya kati yake na dada yake. Sasa aliporudi nyumbani, ninavyosikia kifamilia hawakumuelewa kutokana na kituko kile. Kwa hiyo ndio ikamlazimu kwamba atafute mahali pa kukaa. Kwa hiyo akaenda kukaa kwenye sehemu moja kwa mzee Fulgence Mbaizi.
Levina anasema kuwa anakosa hata shilingi 2,000 za kununulia sukari, lakini anashukuru chama cha kusaidiana cha Tweyambe kilichopo Kanyigo ambacho kimekuwa kimsaidia wakati mwingine fedha za kununulia chumvi na sukari.
Niko kwenye kikundi kimoja cha Tweyambe ambacho kinasaidia watoto yatima na wajane na watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Wakanisaidia kumpeleka kwanza mtoto shuleni. Hata hivyo nilipoenda Bugando walinipa nauli na uwezo kidogo, jinsi kikundi kilivyo na uwezo mdogo. Nikaenda Bugando nikarudi, lakini hata hivyo sina uwezo wa kwenda Bugando na watoto wangu wawili ambao wako sekondari, tena ni mabinti. Sina uwezo wa kuwasomesha, ingawa mwalimu mkuu alikubali kuwapokea kwa masharti, lakini sijui kama watachoma. Ila naomba taasisi iweze kunisaidia watoto wangu waendelee na shule na mimi niendelee kutibiwa, nione kama kule Moshi nilioambiwa niende kama wataweza kunitibu ugonjwa wa moyo.
Takwimu kutoka serikali ya mkoa wa Kagera ni kwamba hakuna mtu yeyote katika kipindi cha miaka 5 iliyopita aliyekamatwa kwa sababu ya vitendo vya unyanyapaa, ingawa baada ya mateso kutoka kwa jamaa zake kuzidi kwa Levina, aliamua kuomba msaada wa mtoto wake anayeishi jijini Dar es Salaam. Kabla ya kusafiri kuelekea jijini Dar es Salaam, Levina alitoa taarifa na kuomba kibali cha huduma ya kiroho kutoka katika parokia Kanyigo ili akifika Dar es Salaam aendelee kupata huduma ya kiroho kutoka katika kanisa hilo. Levina alisafiri hadi Bunju jijini Dar es Salaam kwa mtoto wake aitwaye Namala, lengo kubwa likiwa ni kusaka pumziko, upendo wa kibinadamu na msaada wa jamii baada ya kukosa huduma hizo kwa wanajamii na ndugu zake wa Bugombe katika tarafa ya Kanyigo.
Na huyu binti wangu na wakati alikuwa bado hajaolewa,
Hata hivyo, mwezi mmoja baadaye tangu tufanye mahojiano naye, ilitangaza rasmi kwamba Levina akiwa Bunju jijini Dar es Salaam alikuwa amefariki dunia.
alinikuja kipindi cha wiki 3.
Wakati wa taratibu za kuleta mwili wa Levina na maziko yake, mambo ya kushangaza yanajitokeza. Kwanza, Levina aliyenyanyapaliwa na jamii, sasa baada ya kufa anaonekana kupendwa, kwani watu wanajitokeza kwa wingi, vilio, simanzi vinatawala. Na safari hii maiti ya Levina inafikia nyumbani kwao na si alipokuwa akiishi kabla ya kupelekwa jijini Dar es Salaam. Msiba unakuwa mkubwa, watu wanafurika. Padri anaitwa kuendesha misa ya maziko ya mwili wake na kwaya mbalimbali zinaimba.
Na Mkazaura ambaye Mungu amemchukua hivi karibuni. Tunaporudia maneno ya kiliturujia ambayo husemwa wakati wa kumpeleka maiti kaburini yasemayo, malaika wakusindikize paradizini, utakapofika huko mashahidi wakupokee, wakupeleke katika mji mtakatifu, jamii ya malaika wakupokee, upate raha ya milele.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi walinzi. Nigenda mwigulu nijaribu Bwana, nigenda mwigulu nimona Maria.
Jambo la pili la kushangaza katika maziko hayo ni kwamba Levina aliyekosa Wasamaria wa kumpatia japo shilingi 2,000, lakini katika mazishi yake zinachangwa zaidi ya shilingi 60,000 papo hapo kwa ajili ya kumwekea misa ya kumwombea kwa Mungu ili awekwe mahali pema peponi.
Angesimama, nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Walinzi waingojavyo asubuhi na nigenda.
Padri Matias Kamala aliyeongoza misa ya mazishi ya Levina Analazimika kutoa ufafanuzi wa kwa nini Levina amezikwa kwa taratibu za dini hiyo.
Na ameweza kupewa huduma zote za kiroho. Ndiyo maana na sisi tumekuja kumfanyia mazishi ya Kikatoliki kama tulivyoombwa kwa barua iliyotoka kwa padre toka huko Dar es Salaam. Cheti cha ubatizo alienda nacho kiliandikwa siku hiyo tarehe 13 mwezi wa 3. Na barua ambayo nilimwandikia kwa mkono wangu ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu asubuhi, siku ya Alhamisi. Kanyigo parokiani, Jimbo Katoliki la Bukoba, parokia husika, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Utambulisho wa uhai wa Ukatoliki. Mama anayetajwa hapo ni Mkristu Mkatoliki anayepokea sakramenti, amekuja huko kwa watoto wake kwa ajili ya matibabu. Mpe huduma hiyo wakati wowote. Ni Levina Mkazaura bin John Ndibalema, tarehe ya ubatizo na namba ya ubatizo. Basi nilikuwa nimeweka na sahihi yangu na namba ya simu wakihitaji mawasiliano zaidi. Na alipofika waliweka muhuri wa parokia ya Bunju Dar es Salaam, na wamekuja na barua yake kutoka parokiani ambayo ina mambo mengi kuhusu utaratibu wake na alivyokuwa katika nani. Imeandikwa na Father Thomas Mtei. Marehemu alifika Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu na alifikia kwa mtoto wake anayeishi katika parokia yetu. Alikuwa na barua ya utambulisho toka parokia yake ya nyumbani huko Kanyigo Parish. Tunaomba umpatie huduma kadiri ya taratibu za Kanisa Katoliki, maana huduma zote za kanisa tumempatia siku ya mwisho.
Ataniita nami nitamuitikia, nitamwokoa na kumtukuza. Ataniita nami nitamuitikia, nitamwokoa.
Fikia wakati wa kuihama dunia. Kama Wakristo wa Katoliki tuamini mtu anapofariki roho yake au inaenda mbinguni au toharani au katika moto wa umilele. Marehemu aliyoko toharani huhitaji msaada wa sala zetu. Sala ni ufunguo ambao kwao twafungua milango ya toharani kwa ajili ya roho za marehemu ambao wanateseka. Kanisa Katoliki katika sala yake ya kwanza ya Ekaristi hutukumbusha na kuwaombea marehemu. E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako marehemu waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Ndugu zetu waliofariki bado wanaishi pamoja nasi. Makaburi yao ni ishara ya uwepo wao. Yuda aliamini kuwa ndugu zake waliofariki walikuwa bado hai na hivyo alihitaji msaada wake ili waweze kusamehewa dhambi zake. Kama Yuda asingelikuwa na imani juu ya wale waliokufa kwamba watafufuka, ingekuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Naye Mtume Paulo anatuambia sisi tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo sisi tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini. Na Kristu mahali pengine anatuambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, anayeniamini mimi hata kama nakufa ataishi milele. Basi kumwamini Yesu ni kuunganika naye katika matendo yetu. Kristu ni ufufuo na uzima kwa hao ndugu zetu waliolala katika makaburi, na pia kwa sisi wenyewe tulio bado hai iwapo tutamwamini. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Levina ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema nyingi kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. Twakuomba uzipokee kazi zetu njema. Tuombeane wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu Levina, wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tuombe. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele.
Maisha yangu
Wewe ni uvumbi, utarudia kwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Bwana nisaidie. Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, na kuomba Bwana nisaidie. Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, na kuomba Bwana nisaidie.
Watoto wake ambao amewaacha na watoto sita, wawili wa kiume na wanne wa kike. Ameacha wajukuu wanane. Baada ya mume wake kufariki, aliamua kurudi nyumbani marehemu. Akalazwa Mugana hospitali. Baada ya kupata nafuu na kurudishwa nyumbani, lakini bado hali yake ikaendelea kudhoofika, ndipo alipopelekwa Dar es Salaam kwa matibabu zaidi kwa watoto wake. Na baada ya kufika Dar es Salaam ya mwaka 2014 saa 2 asubuhi. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 47, na tunaomba tutoe shukurani za pekee kwa familia ya Bwana Biashalila wa Kanyigo Kigarama. Shukurani za pekee kwa familia ya Pasco Kamzora kwa kazi kubwa walioifanya, wakwe wote wa marehemu, Kanisa Katoliki Bunju A kule Dar es Salaam, pamoja na Kanisa Katoliki Bugombe. Pia wote waliosindikiza mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba, bila kuwasahau ndugu, jamaa, marafiki na majirani wote wa Kanyigo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Naitwa Mzee Felix Nsimeki Kaizirege. Huyu binti ameugua tangu arudi hapa, anashiriki kikamilifu katika shughuli zote za kidini, na ndiyo maana tumewatafuta mapadre na Wakristo wengine kuja kumzika. Kwa hiyo Mungu ampumzishe kwa amani.
Tulikuwa tumepata taarifa kwamba kuna watu walikuwa wamemnyanyapaa, ndio maana akawa anaishi kule na nini. Hii
Hapana, hakuna ukweli. Maana yeye alikuwa ana mapato yake, alikuwa pale anafanya kazi na wale aliokuwa anafanyia kazi walikuwa wanampenda. Kwa hiyo hakuna kunyanyapaa chochote. Kama baba paroko alivyosema, mimi nasema upendo uwe namna hiyo hiyo. Alikuwa anatupenda sote. Mimi kama mwenyekiti wa hapa sina kasoro naye.
Mtazamaji, wakati ukitafakari jinsi Levina alivyonyanyapaliwa na kubaguliwa na jamii, lakini lazima utambue kuwa vitendo hivyo vinachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu na kudhoofisha juhudi mbalimbali zinazofanywa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa ukimwi.
Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani.
Hata hivyo, pamoja na kwamba sio wote wenye VVU wanavipata kwa kujitakia kupitia ngono zembe, lakini unyanyapaa unapunguza idadi ya wanaojitokeza kupima afya zao, jambo ambalo linahatarisha mustakabali wa taifa. Swali la msingi ni je, we mwenyewe unajua afya yako ikoje? Umepima? Unachukua hatua za kujilinda ili usiambukizwe? Kwa heri Levina, sisi tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi.
Ananiogeza, ananivalisha.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana na
Wasalahamu, mimi ni